Mimi ni mchungaji rafiki wa Waislamu.
Hallelujah.
Mimi ni mchungaji rafiki wa Waislamu na nilikuwa kule Tanga.
Hallelujah.
Tanga nilikuwa na mkutano mkubwa kuliko mahala popote. Kwa hiyo mimi ni mchungaji rafiki
Wa
Rafiki wa Waislamu.
wa Waislamu.
Waislamu.
Uislamu maana yake ni submission au maana yake unyenyekevu.
Yes, Lord.
Kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu, ukimuita Muislamu hujakosea, kwa sababu Uislamu ni submission.
Amen. Amen.
Safi.
Nataka niseme hivi, ni muhimu sana kujua, ukimjua huyu Mungu wa kweli nayezungumza habari zake, ambayo pia Waislamu wanajua, kwa sababu Waislamu na Wakristo tuna uhusiano wa karibu sana.
Yes.
Amen.
Kwa sababu alikuwepo baba wa imani anaitwa Ibrahim.
Yes.
Huyu Ibrahimu alizaa watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Isaka.
Yeah.
Kutoka kwa Isaka wakatokea Wayahudi na Ukristo ukatokea kule. Mtoto wa pili wa Ibrahimu alikuwa Ishmaeli.
Yes.
Kutoka kwa Ishmaeli wakatokea maseili 12 wa Arabu na Uislamu ukatokea kule.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi wa Kristo na Waislamu baba
Ni ndugu.
Ni ndugu.
yao wa imani Ibrahim ni mmoja.
Ni mmoja.
Mmoja.
Yes.
Kwa hiyo unapoongea na Waislamu mnaongea na mwenzenu, mnaongea na mtu ambaye mnashare baba wa imani
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Ibrahim. Kwa hiyo mnisikilize vizuri.
Amen.
Cha muhimu kufanya, ukimjua Mungu wa kweli una hakika kabisa. Kwenye maisha, mtu mwenye akili ana uwezo wa kutumia vitu ambavyo viliwahi kufanya kazi na vikaleta ufumbuzi.
Yes.
Ni kosa kubwa kujaribu silaha kwenye uwanja wa vita ambayo hujaitumia.
Yes.